Kuendelea na ugumu ndio unavyozidi kuendelea na Stars ndivyo inavyozidi kukomaa. Kikubwa ni muombe mwalimu pamoja na wachezaji waongeze juhudi, kwa sababu kama Watanzania wameamua kujitoa usiku namna hii, tunakuja kwa wingi uwanjani. Unajua sisi Watanzania tulikuwa wavivu sana kuja kwenye timu ya taifa, watu walikuwa wanaikataa, lakini sasa hivi mwitikio umekuwa mkubwa. Watanzania wanatoka wanahamasika, na ushindi wa leo naona tena mechi ijayo tutaujaza uwanja.
Eneo gani ambalo unatamani mwalimu afanye maboresho kuelekea mechi ijayo?
Mimi naomba tu mwalimu kama ananisikia, forward line zetu waache uchoyo. Waache uchoyo, wawe na jicho la mbele, kwa sababu leo tumeona makosa mengi sana ya forward line wetu, anataka kufunga yeye. Ndio maana sasa imefika mpaka mabeki wanakuja wanafunga wakati tuna forward line.
Kwa kipindi cha kwanza tumeshuhudia Stars ikipotea kabisa.
Ndio.
Unadhani ya kwamba ugumu ulikuwa wapi? Stars iliweza kufeli wapi na wao walikuwa bora wapi hasa mpaka tukashuhudia hawafiki golini?
Kufika golini wenzetu walikuwa bora zaidi. Lakini Stars walivyorudi kipindi cha pili, naona waliangalia, mwalimu aliangalia makosa yaliyokuwepo kipindi cha kwanza. Kwa hiyo walivyorudi kipindi cha pili, tumeiona Stars wameamua kufunguka, wakaamua kutengeneza. Jioni magharibi ya roho mtu anakufa.
Shomari Kapombe. Tarajia haya?
Yote hiyo inawezekana kwa sababu kama ma forward line wameshindwa kufunga, watafunga mabeki. Dakika za jioni magharibi ya roho.
Lakini wengi walimrahisisha mpinzani huyu, wakasema ya kwamba hizi ni salamu mara baada ya mchezo wa kwanza, huyu atakufa nyingi, wengine wakisema tano. Mambo yamekwenda tofauti sasa.
Labda narudia kusema kila mechi zinavyozidi ndiyo mashindano yanazidi kuwa magumu. Umeelewa? Kuna mtu kala 4 leo hapo. Kala 4-2. Kwa hiyo niwaombe tu benchi la Taifa Stars na wachezaji waendelee kujituma. Pia waendelee wakifanya mazoezi wawe wanaangalia na mechi zijazo, wanakaa kwenye runinga wanamwangalia mpinzani. Kikubwa tunaitafuta makundi. Tukitoka hapo tuitafute robo.
Kipi ambacho amekifanya mwalimu aidha ambacho umeona kimekuwa hasa sababu ya kwenda kubadilisha matokeo ambayo yalikuwepo yakisomeka 0-0?
Ni kujituma kwa wachezaji na mwalimu. Niliona benchi zima limeamka na kuendelea kuwahamasisha wachezaji. Na sisi huku mashabiki wa wachezaji wa 12 tukaliamsha dude. Tukaliamsha dude. Kwa hiyo nani amekata tamaa? Hii bendera imepepea mwanzo mwisho.
Watu wamekaa.
Waliokaa ni wao, lakini sisi tumekwambia dakika za jioni magharibi ya roho mtu anakufa mapema tu. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania tuendelee kuisupport.
Tusimulie goli ambalo limefungwa sasa. Wale ambao walikuwa wana wengi hawajalitazama vizuri. Goli limefungwa fungwa vipi?
Ile kwanza ilipigwa Manzese, ikaja ikadondoka Ubungo Maji. Ilivyokuja kudondoka Lupaso, Kapombe akasema hii hapa, akaitia kwenye nyavu, afu Kapombe akaondoka akaenda kushangilia Mbaga. Yaani lile kombola, yale makombola yanatumiwa sana ni kama mabomu ya nyuklia. Maana alikuwa na hamu ya kuchana zile nyavu Kapombe, ila nitamshauri aache ile goli linaitwa mwana ukome.
Mechi lakini Mwakitalima, mechi iliyopita Shabalala alifunga goli, wana Yanga walionekana kufurahia sana. Ninyi leo Shomari Kapombe amefunga. Vipi kwa upande wenu?
Narudi tena. Wanayanga walishangilia kwa sababu ya upumbavu wao. Hii ni timu ya taifa. Umenielewa? Ndio maana nasema wanajifanya wakubwa lakini hawana ukubwa wowote. Ukubwa ule ni sawa sawa tu na pilipili hoho alafu aliwashi. Hii ni timu ya taifa. Mchezaji yote akifunga ni kushangilia, usibague. Ukibagua ni sawa sawa unaishi na mtoto yatima alafu unamtenga. Watoto wako unawapa chakula kizuri, mtoto yatima unampa chakula kibaya. Tuache tabia za ajabu ajabu. Hii ni Taifa Stars.
Hongera sana Mwakitalima, nikutakie siku mwema.
Hii ni Taifa Stars.
Asante sana.